Wadau wa Tech Access. Karibu kwenye chaneli hii itakayokuwa ikiwaletea masuala mbalimbali ya kiteknolojia. Mtakuwa nami malkia wenu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Karibu katika mfululizo wa masomo yetu ya Microsoft Word. Ni mimi tena Mwalimu Mashukura Habibu, na hili ni somo la pili, kipengele cha somo letu la leo. Tutazungumzia Backstage View, umuhimu na matumizi ya Backstage View, namna ya kuiondoa Backstage View, namna ya kutanua uwanja wa Microsoft Word, kuandika na kusevu matini katika programu yetu ya Microsoft Word ama programu andishi kama inavyojulikana kwa Kiswahili. Backstage View katika programu ya Microsoft Word ilianza kuonekana katika
Microsoft Word 2013, 2016
na 2019.
Backstage View ni kianzio ambacho unakipata baada ya kufungua tu Word yako. Yaani ukifungua Word kabla hujaenda kwenye sehemu ya kuandikia unakutana na Backstage View, maelezo fulani hivi
yakitanguliwa na salamu kutoka Microsoft. Kwenye Microsoft Word 2019 wanaiita Home.
Hii Backstage View inakusaidia uweze kwenda kwenye recent documents kwenda kwenye templates.
na Ili kuweza kuifikia Backstage View ni lazima tuifungue Microsoft Word. Microsoft Word inafunguliwaje? Nadhani mnakumbuka kwenye somo la kwanza tulijifunza njia nyingi za kuifikia Microsoft Word zilizokamilishwa na ubonyezwaji wa Enter ili kuweza kuifungua Microsoft Word. Sasa leo nitatumia njia moja tu, njia ya search itakayokamilishwa na kubonyezwa kwa Enter ili kuweza kuifikia na kuifungua Microsoft Word tukaifikie Backstage View.
Start window, search window, search box edit blank. W R D Word Word app. Press right to switch preview 1 of 4. Word. Word. Home grouping, good morning. New grouping list blank document blank document alt F H Y 2 1 of 7.
Yes, inaniambia good morning. Home grouping, good morning. Hiyo ndiyo Backstage View. Sasa hapa huwezi ukaandika kwa kweli. Hapa kwenye Backstage View huwezi ukaanza kuandika. Tofauti na kwenye Word 2007 na 10 na 3 na kuendelea kwa nyuma, ukishafungua tu Word yako inakuta sehemu ya kuandikia. Sasa hapa huwezi ukaandika, ila ukitaka Backstage View iondoke itabidi ubonyeze Enter
au space bar ama escape. Mimi nitatumia Enter.
Microsoft Word document edit multi-line. Page 1 section 1 blank.
Yes. Kwa hiyo hapa Backstage View ishaondoka.
Kwa kuwa bado tunaendelea kujifunza kuhusiana na Backstage View, inabidi tuitafute tena. Ili kupata Backstage View tena, inabidi tuifunge Microsoft Word halafu tuifungue upya. Nadhani mnakumbuka pia kwamba katika somo la kwanza tulijifunza njia mbili za namna ya kuweza kuifunga Microsoft Word ama Word kwa kifupi, ambapo tulijifunza kuhusiana na matumizi ya Alt plus F4 na tukajifunza kuhusiana na matumizi ya close inayopatikana kwa kubonyeza Alt plus space bar na kisha ku up arrow mpaka uifikie close na kisha kubonyeza enter. Sasa mimi nitatumia Alt plus F4 ili kuifunga Microsoft Word.
Desktop list. Recycle bin not selected 1 of 11.
Kwa njia ile ile ya search naenda kuitafuta Microsoft Word upya, nabonyeza enter kuifungua ili tuweze kuipata tena Backstage View na twende kujifunza juu ya matumizi ya Backstage View.
Kupitia Backstage View tunaweza kuzifikia templates mbalimbali, templates ambazo zinatusaidia kupata mifano ya namna ya uandikaji wa matini tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza kupata templates za namna ya uandikaji wa barua, CV, table of content na matini nyingine kadha wa kadha.
Report,
Start window, search window, search box edit blank. Double O R Word app. Press right to switch preview 1 of 4. Word. Opening Word, Word, home grouping, good evening, new grouping, list, blank document, blank document, Alt, F, H, Y 2 1 of 7.
Wow, tumeshaipata tena Backstage View, na kwenye eneo letu la Backstage View tuna templates 7, ndio maana umesikia 1 of 7. Baadhi ya templates kwenye Microsoft Office unaweza kuziaccess bila mtandao, lakini baadhi huwezi ukaziaccess bila mtandao.
Hizi templates zinatofautiana kulingana na aina ya office unayoitumia. Kuna baadhi ya office unakuta ina template za aina fulani na baadhi ya office unakuta ina template aina fulani. Kwa mfano mimi Word yangu 2019 ni student and home.
Baadhi ya templates ninazoweza kuziaccess bila mtandao tutaweza kuzifikia kwa kubonyeza down arrow na kubonyeza enter mara pale tunapotaka kuifungua template tunayotaka kuifanyia kazi. Ili kuweza kuzifikia template moja baada ya nyingine, tutabonyeza down arrow.
List blank document blank document Alt, F, H, Y 2 1 of 7. Chronological resume CV, modern design, chronological resume CV, modern design, Alt, F, H, Y 3 2 of 7. Insert your first table of contents tutorial, insert your first table of contents tutorial, Alt, F, H, Y 4 3 of 7. Single spaced blank, single spaced blank, Alt, F, H, Y 5 4 of 7. Welcome to Word, welcome to Word, Alt, F, H, Y 6 5 of 7.
Hizo ndo baadhi ya templates tunazoweza kuziaccess kwenye Microsoft Word iliyosakinishwa kwenye kompyuta yangu bila mtandao. Sasa hebu tufungue template ya insert first table of content ili tuone namna ilivyokaa na tujifunze namna ya kuweza kwenda kuiaccess.
Insert your first table of contents tutorial, insert your first table of contents tutorial, Alt, F, H, Y 4 3 of 7.
Na hapo awali nimesema ukitaka kwenda kufungua template mojawapo unabonyeza enter.
Dialog insert your first table of contents tutorial, insert your first table of contents tutorial, create button.
Inaambia create button, nikibonyeza space bar na create inaita nini?
Space. Document 1 Word, Microsoft Word document edit multi-line, page 1 section 1 insert your first table of contents.
Kwa hiyo hapa kuna maelekezo ya namna ya kuweza kuinsert my first table content. Yapo mengi tu, niki down arrow
Bonyeza
Create, update.
na yasoma.
You don't need to wait until your pages are finalized. Inserting a table of contents can be an early step in creating your document.
Ni document yenye maelekezo mengi tu, ila tuishie hapo kwa ufupi, lengo kubwa likiwa ni kujifunza namna ya kuweza kuaccess hizi templates, na tumetumia hii insert table of content kama mfano. Kwa hiyo unaweza uka access templates zilizo katika Microsoft Word yako kwa namna hiyo, na zikakusaidia kufanya kile ambacho ungehitaji kufanya kutokana na matini inayohusiana na template husika. Haya basi, twende kuangalia namna ya kuweza kuaccess templates ambazo zinapatikana kwenye mtandao. Ukiwa pale mwanzoni mwa Backstage View unabonyeza tab ili twende kwenye
More templates.
More templates link Alt, F, H, Y6.
Na space
bonyeza
Space.
bar
File list, new, new Alt, F, N.
na tab.
bonyeza
New grouping, new, new grouping, list, blank document, search for online templates, edit, blank.
Kwa hiyo hapa naweza nikaandika template ninayoitaka.
bonyeza tab,
Inaambiaje?
Start searching button, start searching Alt, F, N, G.
Start searching. Hapa ndipo pa kutafutia sasa. Unabonyeza space bar inaenda kwenda kutafutia.
bonyeza, itakuletea suggestions mbalimbali ambazo unapewa katika templates ambazo unaweza kuziaccess ukiwa online.
Nikitabu tena
Suggested searches list. Business Alt F N U.
Kwanza ni business.
Ili kuweza kuzifikia template nyingine, tutabonyeza down arrow.
Cards Alt F N. Flyers Alt F N. Letters Alt F N. Cover letters Alt F N.
Nataka mojawapo, basi nabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, yenyewe inaenda kujiandika pale kwenye search online template edit. Basi bonyeza shift tab, utakuja kwenye start search button, basi bonyeza space bar ili iweze kwenda kukutafutia hicho unachokitaka. Kama kuna mtandao uko vizuri, inaenda kwenda kutafutia. Na kila template inakuwa na vijitemplate vingine vidogo vidogo, kama business ina brochures.
Ukiingia kwenye barua unaweza kukuta aina tofauti tofauti za barua. Ukiingia kwenye CV utakuta aina tofauti tofauti za CV. Mwanzoni wakati naelezea umuhimu wa Backstage View nilisema kwamba pamoja na habari za templates, Backstage View inatusaidia kuweza kuzifikia recent documents ama documents ambazo tumetoka kuzifungua hivi karibuni. Kama uliwahi kutumia Microsoft Office 2007, 2010, WordPerfect na nyinginezo za nyuma ambazo hazikuwa na Backstage View, basi utafikiana na mimi kwamba ili kupata recent documents tulikuwa tukitafuta Word. Tukishaipata, kabla ya kuifungua tunabonyeza right arrow na kisha tunaanza kubonyeza down arrow, inatushushia recent documents moja baada ya nyingine. Kwa hiyo katika hizi office zenye Backstage View utaratibu umebadilika kidogo, ambapo wanaturahisishia kuzipata documents ukiwa ndani ya Word. Sasa tunawezaje kuzifikia recent documents? Ukiwa pale mwanzoni mwa Backstage View unabonyeza tab mara tatu, utakutana na hizo recent documents kama hivi.
List blank document blank document Alt F H Y 2 1 of 7. More templates link Alt F H Y B. Open grouping. You haven't opened any documents recently. Click open to browse for a document. Tab control. Recent tab selected Alt F H Y C 1 of 2. Recent list 8-bit Constitution draft 1 of chapters 1 and 2 docx. Most recently used on 19 m ago. Path C. Users Mashukura OneDrive documents 8-bit. Unpinned Alt F H Y F 1 of 10.
Kwa hiyo ukifika hapa sasa utabonyeza down arrow ama right arrow ili kuweza kuzipata documents zako kama hivi.
Bridge policy paper modified description from Mashukura Habibu to docx. Most recently used on 3 at 1317. Path D. Extra CRPD. Unpinned Alt F H Y F 1 of 10. S docx. Most recently used on Mon at 1532. Path Mashukura Habibu's OneDrive personal documents. Unpinned Alt F H Y G 2 of 10. Curriculum Vitae for Mashukura Kabwogi docx. Most recently used on 13 May. Path D. Extra Mashu Baby letters files. Unpinned Alt F H Y H 3 of 10.
Yes, kwa hiyo inakwambia aina ya document imetumika lini mara ya mwisho na inapatikana wapi. Ukitaka kuzifikia documents nyingi zaidi, basi ukiwa pale kwenye recent documents utabonyeza tab mara moja, itakuletea eneo la more documents link. Utabonyeza enter ama space bar, itakufungulia sehemu ya open. Utabonyeza tab mara tatu kwenda kwenye recent documents inayofanana na ile ile ya kwanza, na utaiweza kuiaccess kama ulivyoweza kuziaccess zile zile za mara ya kwanza, ila tofauti yake na zile za kwanza, hapa kutakuwa na documents nyingi tu. Kwa kadri unavyobonyeza down arrow ama kubonyeza right arrow utakutana na documents nyingi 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 ambazo umewahi kuzifungua kwenye Microsoft Word yako kama hivi.
Recent list 8-bit Constitution draft 1 of chapters 1 and 2 docx. Most recently used on 55 m ago. Path C. Users Mashukura OneDrive documents 8-bit. Unpinned Alt F H Y F 1 of 10. More documents link Alt F H Y P. Space file list open open Alt F O. Recent tab selected recent Alt F O R. Recent documents grouping. You haven't opened any documents recently. Pick a place to browse for a document. Tab control documents tab selected Alt F O Y 1 1 of 2.
Recent documents list 8-bit Constitution draft 1 of chapters 1 and 2 docx. Most recently used on 23/05/2020 17:45. Path C. Users Mashukura OneDrive documents 8-bit. Unpinned in today group Alt F O Y 3 1 of 50. Bridge policy paper modified description from Mashukura Habibu 2 docx. Most recently used on 21/05/2020 13:17. Path D. Extra CRPD. Unpinned in this week group Alt F O Y 42 of 50. S docx. Most recently used on 18/05/2020 15:32. Path Mashukura Habibu's OneDrive personal documents. Unpinned in this week group Alt F O Y 53 of 50. Curriculum vitae for Mashukura Kabwogi docx. Most recently used on 13/05/2020 8:11. Path D. Extra Mashu baby letters files. Unpinned in last week group Alt F O Y 64 of 50. Mujibu docx. Most recently used on 13/05/2025 53. Path OneDrive personal documents. Unpinned in last week group Alt F O Y 8 of 50. Screen readers notice docx. Most recently used on 09/05/2020 22:24. Path D. Extra Hadley screen readers listening skills. Unpinned in older group Alt F O Y B 9 of 50.
Ukitaka kuifungua mojawapo utabonyeza enter ama spacebar pale inapotajwa dokumenti husika kama hivi.
Recent list 8-bit Constitution draft 1 of chapters 1 and 2 docx. Most recently used on 19 m ago. Path C. Users Mashukura OneDrive documents 8-bit. Unpinned Alt F H Y F 1 of 10. My pane. Resume reading button. Continue where you left. 8-bit Constitution draft 1 of chapters 1 and 2 Word. Microsoft Word document edit multi-line heading level 1 page 1 section 1 chapter 1.
Basi mpaka hapo tumemaliza kipengele chetu cha kwanza cha somo la pili lililohusiana na Backstage View na maelezo yake ya kutosha kabisa kuweza kuielewa Backstage View. Tukutane katika kipengele cha pili ambapo tutajifunza kuhusiana na uandishi katika Microsoft Word. Ni mimi mwalimu wenu yule yule Mashukura Habibu. Tukutane punde tu katika kipengele cha pili.
Ni malika wenu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ni malika wenu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.